Aha, kumeanza tena, kumewaka moto tena, kumewashwa tena, kumefanywa na vitu mingi sana. Naongelea nini? Naongelea trending ya Kenya. Trending ya Kenya tumekuwa tukizoea kwamba wasanii kutoka majirani zetu wa Tanzania wakitoa ngoma wanakuwaga wana trend for not less than one week. Wana trend like 2 weeks, one week, wana trend sana huku kwetu, wanakuwa number one, wanashikilia mpaka inakawia sana. Lakini sasa hivi mambo inaanza kuwa ni different kabisa, kwa sababu kumbuka wa ikitokea ambapo Diamond Platnumz alimshirikisha Koffi Olomide ili trend for one month fululizo kama bado ina trend tu. Kukakuja kukatokea na ngoma kubwa kubwa kama Baikoko ambazo zilitrend for 2 weeks ikiwa ina trend tu. Kukatokea na Attitude ambayo ilitrend for one week alafu ikatolewa. Sasa hivi kumetokea na Kelebe. Kelebe ilikuwa ina trend sana kwenye number one pale kwenye trending kwa both portals za music na portal ile ya general. So kumekuwa na gumzo sana mtaani baada ya OB, ukipenda unamuita Otile Brown, kukuja na kuchange hiyo trending na akakuwa straight number one. Tunaongelea nini? OB sasa ukienda kwa zile portal za Kenya, trending in Kenya, Otile Brown yuko number one kwa both general na music portal. So hiyo inamaanisha kwamba amemtoa Rayvanny completely, yani pale kwenye trending zote kwa both portal zote amemtoa Rayvanny. Inakuwaje? Mbona inakuwa ni gumzo? Unajua Rayvanny kufanya ngoma, amefanya ngoma yake na Innoss'B ambao wote ni wawili ni wasanii wakubwa sana kwenye industry. Rayvanny ana ukubwa wake kwenye industry na Innoss'B pia yuko na ukubwa wake sana kwenye industry. So wote wakishikana wawili inafaa kuwa wanafanya kazi ambayo inaenda kutrend hata for 3 good weeks ama ikiwa kidogo ama 2 weeks hivi. So imeshangaza wengi sana kwa sababu imekuwa tu ni 4 days tangu Kelebe itolewe na already Otile Brown ashaionyesha kwamba ebana we, at this time round haitakuwa kama vile inakuwaga kila siku, umezoea sana kutrend huku. OB amejaribu kuonyesha kwamba hii ni kwetu, hii ni platform yetu, hii ni area yetu. Yani hauwezi kuja kwetu ukanipiga ngumi alafu ukakaa tu pale tu, umenipiga ngumi alafu umekaa tu pale, yani mpaka huku unashtuka kidogo. So Otile Brown amekaa akachukua trending, na after kuchukua trending akatulia, kwa sababu unajua ngoma yake ile inakwenda kwa kasi sana, kwa sababu ilitoka tu jana na already iko na 700,000 views. Otile Brown ameamua kwamba yeye ndiye anataka akalie pale juu kwenye nini trending ya Kenya. So sisi tutakuwa tunakaa tunaangalia ni nani atakayemtoa Otile Brown na atamtoa after siku gani. Unasikia, kama huja subscribe na subscribe, I go by D to D down dollar dance algaga. Usisahau unabonyeza button nyekundu.